IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Kwa sababu utajiri ni uadui. Ndio maana kuna watu ukiwasogelea tunaanza kuogopa, kwa sababu wana ulinzi yani kuna mtu hata ukimsogelea roho inakwenda mbio. Huyu mbona namuogopa? Huwezi kutoboa duniani bila kinga. Ndio maana unashangaa mimi na mikosi gani? Kinga huna protection. Wewe unafikiri wachawi watakuhurumia kwa sababu ya kulia? Riski ukipata inapita, haiwezi kukaa kwa sababu cha kulinda hakuna. Na watu wanaojitambua wanajua uadui uliopo dunia ya leo. Watoto wao hawatoi ovyo, wake zao hawatoi ovyo. Yeremia 17:5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Kwa hiyo kuna kinga. Halo?
Yes.
Kuna nini? Kuna kinga. Hii dunia bila kinga unang'oka. Viko visomo we uruki kwenye hivyo visomo, uruki. Kwa uongo uongo maombi ya juu juu haya uruki. Lakini kabla hujarusha chochote katika vita, la kwanza lazima uwe na nini? Na protection. Unapoona nchi inatoka, tulipopigana na Idi Amin Dada alipoleta vurugu, mzee alisema huyu sasa amevuka mipaka. Na kuna watu katika maisha yetu wamefanyaje? Wamevuka mipaka. Mkuu wa mkoa wa Mbeya zamani, ambaye sasa hivi yuko wapi? Yuko Dar es Salaam, Mheshimiwa Dr. Chalamila, alisema mwizi akiingia ndani ya nyumba yako, kuna mambo mawili amechagua na kuna mambo mawili ameamua ndani ya moyo wake anapotaka kuingia ndani yako na ana silaha. Sasa mimi siendelee hapo, naomba mimi niishie hapo tu. Mtu anayevuka mipaka akaruka ndani ya fensi ya nyumba yako, naongezea hapo IGP Sirro mstaafu naye anasema, Mheshimiwa Balozi na mkuu wa mkoa sasa wa Kigoma anasema, unalalaje ndani panga una? Mtu anakuingilia, anakuvamia, anaanza kukucharanga mapanga, una hata kisu. Maana yake lazima kuwe na kujihami katika maisha. Nimeona binti pale Makonde anauawa kwa 800,000, Watigo pesa, wamekuja wahuni, wana mapanga, wana marungu, tupe hela, tupe hela, tayari matatizo yanaanza kutokea. Sina, sina, sina. Na basi hapa akawapa 800,000, unayo wewe. Wanapiga, wanapiga, wanapiga. Haya, damu zinaanza kuruka. Kakata maisha. Kakata maisha. Maisha yake yamekwenda kwa sababu protection watu hawana. Nchi sawa inatumia gharama kubwa kuhakikisha kuna vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu hakuna nchi bila protection. Naongea na mtu hapa?
Yes.
Sasa watu wengi wana sasa hizo hela zote protection. Protection. Ni bora ule mlo mmoja kwanza kwenye nchi. La kwanza protection. Kwa sababu unaweza hata huo mmoja usiule na maisha yako yasiwepo bila protection. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na majeshi imara katika nchi ili raia wawe salama, wawe na amani kwamba hakuna uvamizi. Makofi kwa ajili ya majeshi yetu ya Tanzania.
Yes. Amen.
Ni muhimu sana. Sasa watu huwa hawaelewi mimi ninapokuwa kimbelembele dhidi ya kuyazungumzia majeshi, wanafikiri labda sijui na mimi ni chawa, labda na mimi kushoto kulia, wanakuwa wanielewi elewi na makaunda suti haya ndo basi na minyoo hii na nini, lakini hamna.
Tu ya uelewa wa mambo kiundani, kwamba bila vyombo vya ulinzi na usalama, wewe unawachukia polisi, lakini hujui polisi wakiacha kazi siku moja nini kitatokea ndani ya nchi. Waseme tu jamani, hebu mimi kama IGP naomba leo au siku mbili tupumzie kufanya kazi, ndio utajua jirani yako kumbe ni kibaka. Sema amina.
Amen.
Kwa kuna watu utulivu wa nchi unakuwepo kwa sababu wanajua jeshi lipo, polisi wapo, kila mkoa wapo, kila wilaya wapo, kila tarafa wapo. Kwa kuna watu bro wamefanywa visasi, uwezo wa kuua wanao, kinachowazuia wasiue, jeshi la polisi litanisaka, litanikamata, litanikabidhi kwa magereza. Likinikabidhi kwa magereza nimeisha mimi. Virungu nitakavyokula, watakaponisweka, watakavyonilinda magereza. Kwa hiyo kwa pamoja haya majeshi ya Tanzania yanahakikisha raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako salama. Ni nini inaitwa hiyo? Kinga. Kinga. Sasa yakitokea madhaifu madogo tunaanza kuwabeza. Ni wanadamu hawa, lazima wakosee. Sio malaika. Unaweza ukazinguana na polisi tu, unaweza ukazinguana na mwanajeshi, unaweza ukazinguana na afisa usalama, lakini usitake sasa kuona kwamba hayatakiwi kuwepo. Unajua kitu ambacho maybe wananchi wengi wakijui, ugaidi una majaribio ya kigaidi yako Tanzania na ni mengi sana. Majaribio ya kigaidi Tanzania yapo na ni mengi sana. Unapoona nchi watu wanakuja na bomu sokoni, wakati fulani pale Kenya kuna watu walikuja sokoni na bomu, wakaangusha mabomu wapi? Kwenye stendi ya mabasi. Watu wakafa vibaya sana. So unapoona nchi iko salama, haina maana kwamba iko salama kwa miujiza unayoambiwa kanisani. Unapoona nchi iko salama, sio bahati mbaya imetokea nchi iko salama. Unapoona unatembea Kariakoo, unatoka Geita salama mpaka Dar es Salaam, basi letu halijavamiwa, airport haivamiwi, hakuna bunduki imepigwa, sio bahati mbaya. Raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naongea kama balozi hapa, sawa sawa? Sio bahati mbaya, ni kuna watu wameacha kazi wanafanya kazi. Kuna watu wameacha kulala usingizi, TAKUKURU hawa, usalama wa taifa, uhamiaji. Au uhamiaji wanapambana kila siku. Wewe unataka kuingia huku, wewe ni nani? Ameingia, mfuatilieni. Amefikia hoteli fulani, angalieni. Umeelewa vizuri? Kwa pamoja haya majeshi, polisi, fuatilieni ile gari. Anaingia wapi huyu mzungu? Wanashangaa kaingia kwenye hoteli fulani. Wanarusha droni. Iko vifaa. Tunakaa hapa tunakurushia mwenge huko, tunakusikiliza unavyoongea, unavyofunguka. Afe tu huyu. Wanataka afe. Iko vifaa vinapita kwenye ukuta, tunakuangalia kwenye ukuta. Wewe unasema mimi nimejificha kwenye ukuta sionekane. Viko vifaa vinapita kwenye ukuta, unamulikwa na ukuta, na ukuta wako. Unapendwa wewe na ukuta wako. Sema amina.
Sasa kwa pamoja hivi vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania kwa kushirikiana pamoja, kinachofanyika vinapambana kuzuia majaribio ya ugaidi, majaribio ya ujangili, majaribio ya taarifa za mapinduzi ya nyanja zote katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unapoona mambo hayatokei mabaya, sio kwamba watu hawafanyi kazi. Wako wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania, wengine ni watoto wetu kaka. Mimi ninaye mwanangu mmoja ambaye mzee, tuko mipakani huku. Watu wako Mozambiki kule, wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kuna moto kule. Wewe uko Dar es Salaam unakula chips, huwezi kuelewa. Miamba wanafanya kazi kule. Makofi kwa ajili ya jeshi hili.
Amen.
Sasa unapoona moto hauwaki, mabomu hayawaki, maana wale miamba wamesacrifice maisha yao kuzuia, kupambana nao ili raia wawe salama. Sasa unabezaje majeshi yako wewe? Unapata wapi nguvu ya kuyabeza majeshi yako? Kisa uligombana na afande mmoja, kesi yenyewe ilikuwa ni ya mke wako alikupeleka, kisa alikupushi kwenye msafara, unamnunia, unachafua jeshi zima. Hakuna majeshi unaotakiwa kuyaheshimu isipokuwa majeshi ya nchi yako, kwa sababu hakuna majeshi atakayokulinda mengine isipokuwa majeshi ya nchi yako. Mimi sizungumzi siasa hapa jamani. Sizungumzi kampeni umpigie kura nane. Mimi nazungumza majeshi Hata babu yangu aliniambia, mwanangu wewe ni kiongozi. Babu yangu aliniambia wewe ni kiongozi, lakini natamani uongozi wako usikae kwenye siasa. Kaa kushoto kulia. Kushoto kulia naye kantema. Ndio niko kuna hubiri injili. Haleluya. So pointi yangu ya kuyazungumza haya yote, lengo langu ni hili moja, kinga. Tuko salama, kuna kinga, kuna ngao ya jeshi la wananchi wa Tanzania, makomando wa Tanzania, jeshi la polisi la Tanzania, usalama wa taifa wa Tanzania, immigration wa Tanzania, uhamiaji wa Tanzania, TAKUKURU wa zimamoto wa Tanzania, migambo wa Tanzania. Sio kwamba hakuna magaidi, ila wanadhibitiwa mapema kabla moto haujafanyaje, haujawaka. Wanashughulikiwa baba. Haina maana sisi tunapendwa sana. Wanakuja ila wanadakwa juu kwa juu, juu kwa juu. Sasa kwa hiyo kumbe kuwa salama ndani ya nchi, kuna watu wamesacrifice, kuna watu wamekataa kulala. Wao wanakodoa hivi, nani huyu, nani huyu, nani huyu, nani huyu, na wanakodoa macho ili nchi iwe. Wewe usalama wako katika roho. Sasa tuachane na nchi, mapolisi wanakulinda, maafande wako sawa. Turudi kwenye roho, turudi kwenye roho, ambapo huko kwenye roho ndio 100% ya maisha yako, ya baraka zako, ya utajiri wako, ya uchumi wako inalindwa na nani? Ndio huko hapo unafanya kazi miaka 10, hakuna unachoshika. Kila biashara unayoanzisha inakufa, kila pesa unayoishika inapita mikononi. Unafanya kazi kwenye shirika miaka nenda miaka rudi, miaka 10, miaka 15, miaka 7, miaka 5. Unaendesha gari utavunjika mgongo huo. Gari endesha kwa muda, huwezi kuendesha gari mpaka uzee. Kwa kifupi, endesha gari miaka 10 inatosha. Endesha gari miaka 10. Ndani ya miaka 10 uwe umejenga, ndani ya miaka 10 uwe na hoteli, ndani ya miaka 10 uwe na kampuni, hivyo. Lakini wako kaka zetu madereva, wako wadogo zetu madereva wanaendesha gari Roli miaka 20 hakuna maisha. Pesa wakipa. Sio wote malaya. Shida ni kwamba nyinyi mkishasikia dereva au malaya, hapana. Sio wote malaya. Sio kila anayekwenda disco kapenda, wengine ni mkumbo. Sema amina.
Amen.
Nilikwendaga siku moja mimi disco zamani. Sasa unajua nyumbani dini sana, yani dini kweli kweli, lakini washikaji kila wanavyonisimulia, roho inaniuma. Hivi pakoje? Mwanangu noma. Yaani huko kuna madude huko noma. Naambia astaghfirullah, astaghfirullah. Mambo ya dunia hiyo, bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah. Inna hadha la fi suhufin ula Ibrahim wa Musa. Yako maisha yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala. Ya lal jalal wal ikram la ta'ala dhanba li khafarta hammani farijta kul nda enjoy huko pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna huko ndo kuna starehe zote. Wanawake wa huko wazuri. Mwanamke ana jicho kaa kikombe. So jini huyo. Lakini sasa ndo hivyo. Wanawake peponi unapewa wanawake 70. We sio chochote. Mzee kabisa. Unaambiwa kila unavyomwangalia anazidi kubadilika. Yaani ukitaka kuanza kutamani tunataka wana hivi, unakuta yule yule kabadilika. Ukisema namna gani ushangae ghafla kavimba. Yaani ni mwanamke wa maajabu yani. Sema amina niki. Sasa ndo unajikuta unajichelewesha duniani sasa. Ndo hivyo. Sasa mambo ya dunia nini haya? Oh bro, mimi sijafanya kabisa uhuni yani. Yani nilibano kweli kweli, yani kila ningetaka kutoka narudi nyuma. Mna gani tu. Yani bro, yani so ushamba, unabii, yani dini inakuzuia. Wala takurabu zina, kila ukisogelea wala takurabu zina. Unaona? Unatupa kwenye vyuo vya dini huko, unatulia tu huko. Oh, washikaji, so jua sasa uwezi ukakaa peke yako, una washikaji wale washikaji zako wa dini na washikaji wako uliokuwa nao. Wanakuambia mwanangu twenzetu mwanangu. Wakaanza sasa nikamwambia basi mimi nikakata shauri, nikamwambia sasa la kwanza sasa ndaingiaje sijui kucheza, wakaanza kunifundisha kucheza kisirisiri. Mimi nazungumza na watu wa mbwa hapa ambao tumekuwa mtaani, sema amina.
Amen.
Sizungumza na watu wa Masaki mimi. Mnajua mambo ya makempu yale. Mnachanga 2000 mnaenda Bagamoyo Beach. Kwa hiyo wakaanza kunifundisha kucheza mdogo mdogo. Kisirisiri. Ambaye ukitaka kucheza una shake. Unaona? Piga hivi afu unarudi. Nilikuwa niko somo kama namna gani? He. Kang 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 kang. Ah. Ah.
Jackson.
Mzee akishaga upiti humu. Wewe ulikuwa unakula ndizi huko. Akaanza kunifundisha kusheki bro. Au unafikiri hawa shida, nisikilize, nielewe. Shida ya uokovu. Tunataka tuwaaminishe watu sisi tumetoka wapi? Tumetoka mbinguni. Mimi sitaki kuwa feki. Mimi nataka nikwambie mimi ni mwanadamu wa kawaida, nimesoma, sawa, nimefanya utukutu wote unaojua wa ujana, umeelewa vizuri, nimepanda juu ya madawati, nimetoroka shule, nimekwenda kula mapera, wenzangu wanasoma, nimefanya. Sitaki kujifanya mimi nilikuwa mtakatifu na uokovu umenikuta kwenye utakatifu. Huo ndio utofauti wangu mimi sasa. That's why mimi nampenda Paulo. Sasa mimi nilikuwa muuaji. Hoyo. Nilikuwa muuaji, nilikuwa nalitesa kanisa. Anaweka wazi maisha yake. Hii sisi tunajificha ficha. Kwa miamba wale bwana wakaanza kunifundisha kusheki.
Nikafunda sasa nataka nijue. Kwa nikawa napambania kweli kweli nijue. Hadi nikazijua baadhi ya style. Kwa nikapanga siku hiyo twende. Kweli bwana, tukaingia disco. Kaka, mataa tu namna hii. Kali napigwa goma. Na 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 shahare. Na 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 shahare. Madude yale ya Benman yale. Histim shemari hempari hare kamsai sugar danso. Ana na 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 kum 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 kum. Ah. Yaani watu wanaruka namna hii, yani ile sana tu. Na mimi nikaingia kati mle, nikaanza hivi, na mimi ile nionekane na mimi nimo. Katikati mwanangu nikakutana na binti sasa, kavaa vinguo vipo hivi. Nikasahau hadi kusheki. Sema amina.
Amina.
Sasa nikawa nasema hawa wanawezaje kuhendo dada yuko hivi? Kila nikicheza anasogelea, mimi narudi nyuma namna hii. Wenzangu wakienda wanakumbatia. Ti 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 ti. Sasa mimi sinajijua, nielewe. Bikra wa kiume. No. Sijazoea hayo mambo sasa hivi nikishika nitakuwa salama. Si disco itaingia mchanga. Nikawa akija namwekea kalio. Wanaambia wewe boya, wewe geuka hivi shika. Tuseme amina.
Amina.
Tumepitia hayo maisha, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, Mungu ametuokoa. Tuseme kinga.
Kinga.
Nilipotoka hiyo siku disco nilijilaumu sana. Mungu atanisamehe kweli? Sababu inabidi saa 11 ukaswalishe. Nilijilaumu sana. Huo ndio tofauti wa mtu ambaye ana Mungu ndani. Ukifanya jambo baya kesho unafanyaje? Linakuhukumu. Unakosa amani. Wenzangu wanakuja, "Oh mwanangu, niambie mwanangu. Ile mwanangu ngoma lako la hivi ile uliua." Mimi nipo tu hivi. Niliua mwanangu. Yaani natamani waondoke tu. Kama unataka kunishawishi niende tena. Alafu ile mdada mwanangu jana akakuelewa, ngodo, hawa wanazidi Mungu anasikia huku. Wananipandisha. Sikufanya naye chochote. Na ilikuwa ni utoto. Kwa hata kama nilifanya alinibaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kinga. Huna kinga wewe. Kinga, maisha bila kinga huwezi chochote. Kinga. Kwa nchi inaweza ikafanya vyote, lakini mwisho wa siku lazima nini kiwepo? Kinga. Inalindwaje hii nchi? Huwezi kuwa na raia wanakufa tu, huwezi kuwa na raia wanavamiwa tu, huwezi kuwa na nchi inaingia magaidi tu, hapana. Si unaona ndugu zetu Kongo pale, si ndio? Unaona wanavyoteseka pale. Nafikiri wanapenda. Watu wanakufa asubuhi, wanakufa mchana, wanakufa jioni. Hawana kinga. Hawana mtu wa kuwasema acha raia wa Kongo DRC. Hakuna. Unafikiri hamna maaskofu Kongo? Nijibu. Hakuna mitume Kongo? Hakuna wachungaji Kongo? Hakuna wainjilisti Kongo? Hakuna mapadri na makardinali Kongo? Hakuna mashehe na maustazi na maalimu Kongo? Hakuna waganga Kongo? Kwa nini amani ya Kongo haipo? Hakuna kinga. Hakuna mtu mzalendo wa kusema ilindwe Kongo. Kila anayekuja anawekwa mfukoni. Ambia haya, wewe nyumba yako ile pale Finland, utaishi na watoto wako, chagua mawili, ufe au uchukue nyumba yako na hela zako hizi. Sasa hii amani iliyopo katika hili taifa, acheni uhuni wa kutaka kuivuruga. Ukisema haya unaonekana unaingilia, lakini mimi nawaambia ukweli. Mnaweza mkaja kuhangaika kuitafuta hii amani. Msisubutu kushawishiwa kuichafua nchi yenu ya Tanzania.
Sijui utaendesha wapi hilo gari lako. Sijui utakaa wapi na hao watoto wako. Hizo baraka unazozitaka hapa utazitumia wapi sasa? Kuna vurugu. Watu wanakimbia magari yao huko, watu wamekimbia nyumba zao. Kuna nyumba utakaa wewe? Bomu linaanguka hapo, utakaa wenyewe nyumba? Kwani makini sana watu wa Mungu. Na kile andiko hapo. Bwana akasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Angalia sasa hiyo aina ya laana. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Kwa hiyo wewe kunitegemea mimi katika uchumi sio dhambi. Watu mimi sikuabudu wewe kwa kazi yako. Acha kiburi. Mungu amesema amelaaniwa. Yaani unajua kuna raha sana kulijua andiko na kujua maandiko namna ya kuyasoma na kuyafafanua na kuyaletea maana halisi kama jinsi Mungu anavyomaanisha. Kwa sababu unaweza ukalielezea andiko kwa namna unavyotaka wewe. Alafu kuna kulielezea. Naongea sana bwana leo. Makofi yenyewe hawapigi, nafikiri kuna shida maybe labda au Niki hajafanya maandalizi ya kutosha. Anasema Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kwenye lipi? Amtegemeaye mwanadamu kwenye lipi? Angalia hapo. Amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Protection. Kinga. Ndio maana mimi ninachokifanya, mimi sitaki wewe unipigie simu usiku. Baba kuna paka, mimi namegaga tu. Kufa nalo hilo. Umeelewa? Ukienda kwa mganga mkubwa hakuchanji. Mganga mkubwa hakupi dawa ya kupaka, ya kulamba, ya kupaka, ya panua ulimi huo, anakuchana. Anakuingizia ile dawa ya kijani na nyekundu. Si uliitumia? Nataka unijibu. Kwa hiyo wewe hujawahi kwenda, si ndio? Ngoja nikufuate hapa. Anasema haraka. Ulienda ulikwenda? Kwa hiyo hizo dawa anazokupa mganga hivyo ni vitu vidogo vya watoto. Mganga mkubwa hakupi dawa. Mganga mkubwa anakupa nini? Power. Anakupa kiumbe. Kwa mimi siwezi kukupa maombi. Tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 26 maandalizi. Tarehe 27 tukio usiku huo. Usiku wa kinga. Njoo pewe kiumbe. Haya. Bwana akasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Hutaki kunitegemea mimi. Mimi natakiwa nikupe ujuzi wa kujitegemea. Baba mzuri sio baba anayetaka mtoto akae nyumbani kwake. Baba mzuri ni baba ambaye anataka mwanae awe na mji wake. Nataka uwe na mji wako, nataka uwe na watoto wako, nataka uwe na familia yako, nataka uwe na jamii yako, nataka uwe na gari lako, nataka uwe na gari lako, nataka uwe na kampuni yako. Pokea Bwana. Amelaaniwa. Amelaaniwa mwanadamu amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Mwambie mwenzio, kumbe kinga ipo. Mwambie sauti ndogo, mwambie kinga ipo. Na kinga haifanywi kinga mchana. Kinga inafanywa usiku. Macho akiwa amefanyaje? Amefungwa macho usiku. Ndio maana huko ndani huko huwezi kuingia bila kuwa umefumba macho. Kwa hiyo huo usiku tarehe 27 usiku tutafanya kazi hapa kuwekea kinga, alafu utaingizwa huko, kuna chumba huko, chumba cha viumbe huko chini. Utapelekwa huko ukiwa umefumba macho. Maana yake nini? Atakayekutafuta yeyote hasikuone. Ndio maana kinga inafanywa usiku. Hautaonekana, biashara yako haitaonekana, wewe hautaonekana. Hawapokei, ona hawapokei. Pokea Bwana. Kinga inafanywa usiku, sio mchana, usiku.
Huwezi kutoboa duniani bila kinga. Ndio maana unashangaa, mimi na mikosi gani? Kinga huna protection. Wewe unafikiri wachawi watakuhurumia kwa sababu ya kulia? Au nafikiri majirani watakuhurumia kwa sababu ya kulia? Hapana. Hakuna mtu mwenye anayejali machozi yako. Hakuna mtu anayesikia maumivu anapokuona unatoa machozi. Hakuna. Kila mtu na maisha yake, hata ndugu alikuwa zamani. Hakuna anayekujali leo. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba lazima, na kinga inafanya kwenye kila engo. Kila engo. Wazisi Wasukuma wanaelewa, si ndio mzee? Mbuzi kinga, ng'ombe kinga, banda la ng'ombe kinga, watoto kinga, nyumba yenyewe kinga, we mwenyewe kinga, shamba kinga. Kila hatua, yani kama wanavyosemaga kila hatua dua, na Usukumani kila hatua kinga. Wewe una kitu gani chenye kinga? Umepewa kitambaa cha upako na mchungaji, ndio iwe kinga. Kiningini kichukue hicho kitambaa kifunge kwenye mkono, ndio unatembea nacho. Kitambaa ndio kinga. Kitambaa kimzuie jini khasiri, kimzuie jini maulani, kimzuie jini makata, kimzuie jini al-khisri al-hasiri, kimzuie jini maimuna, kimzuie jini mirki. Hiki kitambaa unajua majini nguvu yao, uwezo walionao. La kwanza kwenye kinga lazima ufanye kiapo mbele ya madhabahu. Ushikishwe hiyo madhabahu kwamba atakaye kuataki wewe, hiyo ataki kwanza ije kwenye madhabahu ipige hapa ndio ikufikie wewe. Kitu ambacho ikiwa kona kwa mboe tu anaanguka yeye mwenyewe. Natamka ya maneno, yeyote atakayewaza mabaya juu yako, Pokea vizuri Bwana. Kwa mnaferi kinga hamna. Riski ukipata inapita, haiwezi kukaa kwa sababu cha kulinda hakuna. Na watu wanaojitambua wanajua uadui uliopo dunia ya leo. Watoto wao hawatoi ovyo, wake zao hawatoi ovyo. Usikubali mtoto wako akaenda popote. Mlinde mtoto wako. Kuwa mkali kwenye familia yako. Unaenda wapi? Acha uonekane mkoloni tu, maana ukiwa na misimamo unaonekana huyu mzee mkoloni. Bora uonekane mkoloni, lakini ukilinde kizazi chako. Siku moja utakayoiruhusu kumwacha mtoto wako aondoke, siku hiyo hiyo atakutana na muhuni, atamfanyia kitu kibaya. Siku moja. Siku moja. Afisa mmoja wa usalama wa taifa nchini Ufaransa alikuwa anamwambia mwanae, mwanangu, mimi ni afisa na kazi yangu mimi napambana na majambazi. Kwa hiyo nimeshakamata majambazi wengi sana nikitumikia nchi yangu ya Ufaransa. Lakini lazima ujue kwamba kazi ninayofanya mimi ni nini? Ni kazi ya hatari. Kwa hiyo popote unapokwenda ni lazima mimi nipajue kwa ajili ya kuhakikisha usalama wako. Sawa mwanangu? Ndio baba. Anamuonesha baadhi ya mifano ya rafiki zake ambao walileta uzembe. Wale miamba wakija kufanya kisasi wanachoma moto nyumba. Wewe si haupo, unatekeleza majukumu ya nchi. Ndio maana unakuta kuna nyumba, kuna kambi, kambi za kurugenzi ya usalama taifa, kambi za wanajeshi, kambi za polisi, zina maana nyingi zile. Kuna wengine hawataki kuonekana, ni maafisa lakini hawataki kuonekana uraiani kutokana na ugumu na uzito wa kazi zao. Ndio maana huwezi ukakuta jaji anatembea mtaani peke yake, ni jaji huyu wa mahakama kuu, titikitiki, jaji mimi leo nimekuja kwenye mdundiko. Hapana, wanatembea na miamba wale, na inakuwa imekokiwa tayari kwa ajili ya chochote, kwa sababu huyu jaji anapambana na kesi nzito. Sawa mwanangu, sawa baba. Kumbe washa plani safari na rafiki yake, wakamshirikisha mama yao, mama yake binti kambembeleza mama yake mpaka mama akakubali. Mama akaja kwa mzee akamwambia, usisubutu, kwa sababu anajua Akaambia basi sawa. Kumbe wanasubiri mzee kaondoka. Akamruhusu mwanae, bwana nenda na rafiki yako. Kufika tu sehemu, akasema tuliyekuwa tunamtafuta tumefanyaje? Tumempata. Tumempata. Akatekwa binti. Mateso, mateso, mateso. Mwamba si ni afisa. Akaona kama akipita njia hiyo ya system atacheleweshwa. Unajua zile wakati mwingine ndio inabidi mjiandae mapema mkiwa kazini. Jiandaeni mapema. Mambo ya kusema hawa ni maafisa wenzangu watanisaidia, wakati mwingine kuna dharau huko, sisi tunaziona. Mtu kastaafu tu anatakiwa apewe mafao, uwezekano wa kupewa mafao upo. Yaani nitaongea nao, najua pa kuwapata, nitawafikishia ujumbe tu. Mnamsumbua, mnashindwa kumsaidia afisa mwenzenu huyu. Alikuwepo ndani ya jeshi, kamaliza. Na mnaangalia taratibu zote, kweli anatakiwa apewe haki yake. Lakini kuna wakubwa tu juu kule wanakaza. Ni nani alikuwa lini? Vipi wewe? Peni haki yenu. Kwa hiyo akaona akipitia njia salama mlolongo utakuwa mrefu, ikabidi atumie nguvu zake na utaalamu alionao kumsaka mwanae. Pambana, pambana na wale majambazi, pambana mpaka akakatwa mguu. Mpaka anampata mwanae, mguu umefanyaje? Umekatika. Anarudi na binti yake nyumbani, mguu umekatika. Binti yake anamwambia, baba nisamee. Akamwambia ilinibidi nikatike mguu kupata we mwanangu. So binti akafanyaje? Akaenda akajiweka kitanzi, akajining'iniza, akajiua. Kwa sababu anajua ameukata mguu wa baba yake umekatika kwa sababu yake yeye. Mama analia, tunakuongea hana. As a father lazima uwe na misimamo kama baba. Sawa? Sio anasikiliza kashaongea na mama yake, Wewe kama baba msimamo wako ukoje kwa ajili ya kuilinda familia yako? Kwa lazima ujue kazi yako ni ipi. Sio unamwachiachia mtoto tu, nenda akacheze na wenzio. Wapi? Ni kambini au ni nje ya kambi? Lazima yote myajue hayo. Kinga, nazungumzia hapa kinga. Silete mazoea. Pale kwenye mazoea ndo wanapopita. Hakuna mwizi anaiba hivi hivi. Wezi wanaiba kwenye timing. Unapoona mtu kakunja ngumi hivi, sawa? Usiseme atapiga kidogo. Wewe unajuaje? Upo kwenye akili yake? Yaani huu mguu hajaweka hivi. Nielewe? Huu mguu hajaweka hivi. Kausogeza mbele. Na huu hajaweka hivi. Kauweka hivi. Huu kauweka. Uoni huyu michezo huyu? Uoni? Uoni huyu ni wa michezo huyu? So wewe unasema eti ngoja kwa nimsikilizie, itakayokuja nyepesi, hiyo hiyo nyepesi inakulaza chini. Hiyo hiyo nyepesi inakulaza chini. Katoa mtu bunduki, atakuwa anamtania. Haya, hakuna utani vitani. Narudia tena, hakuna utani vitani. Wala hakuna kuhurumiana vitani. Wewe unasema eti huyu dogo ni polisi, ni mwanajeshi, lakini naona kama bado mdogo. Ukimwacha tu ndo kifo chako. Haugeuki nyuma. Tukienda mbele haugeuki nyuma. Hakuna amri mbili jeshini, kuna amri moja, twende mbele. Sawa, sawa, sawa. Hakuna kusema mkuu huku mbele kuna ukuta. Unamwambiaje kiongozi wako kuna ukuta? Yeye hajauona ukuta. Wewe nenda kagotee pale kwenye ukuta, akukute kwenye ukuta. Na kuamuru kafanikiwe leo. Hawa watu bwana sijui wana shida gani. Nasema na kuamuru kafanikiwe leo. Kafanikiwe, kafanikiwe, kafanikiwe. Mambo yako yote yakafanikiwe. Mambo yako yote yakafunguke. Pokea kwa mikono miwili Bwana. Mambo yako kumbe yanakwama. Una nini? Protection una. Hasa wenzetu wanafanya kinga upande wa pili. Linachimbwa kaburi. Likichimbwa kaburi inatafutwa sanda. Ikitafuta sanda, Wanachukuliwa wanawake 100, wanachukuliwa vijana 100 na watoto 100. Kwa hiyo unaona hiyo ni kazi ya hela. Wanaweka pale maturubai. Inatakiwa ionekane kama msiba kabisa. Ionekane kama msiba. Mchele kilo 200 unapikwa pale, nyama, watu wanakula nini? Kuna msiba. Yaani wanaokuja wanaambiwa kuna msiba. Aliyekufa yupo, ni mgeni alikuwa akai hapa, ila kuna msiba. Unachukuliwa unalazwa kwenye sanda pale, alafu unafungwa na ile sanda, unatulia pale. Watu wanazunguka tu pale, si ndio Sheikh Ramadhani? Allahu Allahu la ilaha illa Allah Maulana. Zinapigwa Maulana. Watu wanazunguka yani, Kisomo. Baada ya hapo inasomwa dua ya maiti. Sala kabisa, swala ya maiti inasomwa. Allahu Akbar inasomwa pale. Swala ya maiti unasomewa, umelazwa hapo chini. Watu wanaacha kazi, wanafanya kazi, wanajipika, wanajua hakuna tajiri hana protection, kwa sababu utajiri ni uadui. Ndio maana kuna watu ukiwasogelea tunaanza kuogopa, kwa sababu wana ulinzi yani kuna mtu hata ukimsogelea roho inakwenda mbio. Huyu mbona namuogopa? Askari mmoja pale kituo fulani hapo mjini kati akanambia, IPM, tuna askari mwenzetu humu ndani mpaka bosi anamuogopa. Nikamwambia kwa nini? Yaani kila tukikutana naye roho zinatwenda mbio. Sijui ni mchawi. Nikamwambia njoo na wewe nikufanye kitu uende wakuone roho waende mbio. Watu wakikuona roho zinaenda mbio. Watu wakikuona wana feel proud. Watu wakikuona wanaona majibu yao yamefika. Watu wakikuona unasikia raha. Watu wakikuona roho zinaburuji. Watu wakikuona wanatamani kukuhagi. Ni vitu maalum, kazi maalum. Nikupatie, ipokee kwa mikono miwili leo. Oh, na nini wakikuona ukipita? Kinyago cha mpapure, nyamanza nikustiri, kinyago cha mpapure. Unakuona kama kinyago tu. Kazini unakuona kama kinyago tu. Hakuna anayeshtuka kwa ajili yako. Mwepesi. Mtu ana cheo kidogo, lakini hadi bosi unaambiwa anamuogopa. Huyu ana nini huyu? Mpaka anaogopwa. Kumbe mwamba katengenezwa, kachukuliwa simba, akachukuliwa irizi ya simba, ikachukuliwa irizi ya nyati, ikachukuliwa irizi ya nani huyu mamba, alafu zikachanganywa kwa pamoja, ukachukuliwa unga wa sira, akapandishwa juu ya mti, juu ya mlima, wakachukuliwa kondoo 24, wakafumbwa macho, mwamba akawekewa moto, anatengenezwa kwamba awe juu. Amkuona hapa kuna wakuu wa mikoa walikuwa na nguvu kuliko mawaziri. Hujawahi kuona hapa Tanzania? Au unajifanya umesahau? Haya. Hakuna chochote. Mtu hataki tu ujinga. Mimi siendi mjini kijinga, napikwa. Baada ya hapo mzee, hiyo kazi ikishafanyika hiyo, tunakuchukua, tunakubeba, tunakuingiza kwenye kaburi kabisa, limechimbwa. Halo, unalazwa pale kwenye kaburi. Ukilazwa kwenye kaburi pale, kuna mawili. Kuna ya kuzika moja kwa moja na kuna moja nyingine ya kuacha kichwa. Hasa kuna wale waganga feki ambao wanatamanigi, ambao ndio mzee wa Kichaga walitaka kumfanyia, akakimbia bila kuaga. Huyo hapa mzee wa Kichaga. Hivi mganga wapi alikuwa? Ulienda wapi? Mkoa gani? Rombo. Mganga awe Rombo. Hivi vitu jamani vinahitaji serious pia. Yaani Rombo awe mganga. Eti mganga yuko Machame, mganga yuko Marangu. Haki ya Mungu. Haya bwana. Mganga yuko Sinza. Kwa Kwa hiyo unazikwa. Sasa walimu, wataalamu wa hizo kazi, hutaki kubaki kichwa juu. Utakuwa uzikwe kabisa. Sasa ndio unasikiaga mtu kafia kwa mganga au mganga amfukia mtu, sio akamfukia. Alikuwa anataka kumfanyia hiyo, lakini ngoma zimegoma. Hana huo ujuzi. Hivi vitu vinataka ujuzi wa hali ya juu. Wa kufanya hivyo wako 8 tu wenye huo ujuzi hapa nchini. 8. Na wote nawajua na wote na namba zao. Haya makofi ya nini? Namba. Adabu una kabisa. Ukishafukiwa bro, linaanza kuzungukwa kaburi, watu wanalia. Machozi. Machozi, yani wanatakiwa watoe machozi kabisa. Na ni professional, wanajua kazi yao. Wanaanza kama siara tu. Wanaanza kulia. Kwa hiyo watakuwa wazunguke pale at least dakika 20. Wakitoka wanaondoka. Wanakuja watoto. Wakija watoto wanacheka. Wanaondoka. Alafu kinasomwa kisomo pale. Dira alhasi isra alasi. Baada ya siku 7 unafanyaje? Unafukuliwa. Unakwenda unaoshwa katikati ya bahari. Ukioshwa katikati ya bahari unachinjiwa tena mbuzi wengi au ngamia at least 4. Huyu mtu alishakufa na alishafufuka. Kwa ukisakwa kwa njia yoyote huonekani, unaonekana maiti. Wakisoma dua zao, visomo vyao vinakwenda kwa maiti ambaye sio wewe. Dua zinarudisha majibu, alikufa. Ndio mtu anadumu na duka miaka nenda miaka rudi, duka halifi. Mtu anadumu na kampuni miaka nenda miaka rudi, kampuni haifi. Mtu anadumu na mabasi miaka nenda miaka rudi, mabasi hayaishi. Wewe nini kinadumu kwako? Hujanywa mafuta wewe? Nini ujala wewe? Vya upako hivi. Nini ujala? Bado unajichelewesha kutafuta watu wenye akili. Sio mimi, usinitafute mimi, tafuta watu wenye akili. Mimi si ni muongo. Tafuta watu wenye akili wakusaidie. Amka Afrika. Utazeeka na umasikini ulionao kwa kusubiri faraja ya viongozi wa dini kwamba subiri utaendesha gari mbinguni. Mbinguni ulifika? Ulikuwepo mbinguni? Eh? Endesha gari hapa uniambie mambo ya mbinguni nikuelewe. Watu kula tu changamoto duniani, unaambia watakula mbinguni. Kwa Mungu aliumba watu wakalie mbinguni. Alitupa matumbo ya nini sasa? Angetuziba sehemu mbili au tatu. Angeuziba mdomo, angeziba na angeziba pia. Sababu usipokuwa nielewe. Sasa ametupa ili tule. Tunaambiwa tukale mbinguni, tutapumzika mbinguni. Yesu akawajibu mitume akawaambia, mmenifuata mtapata 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. Enjoy kwanza duniani. Mchungaji wako akupe majibu kwanza ya duniani, ndio akueleze mambo ya mbinguni. Na ruhusu hii neema ikufuate leo. Nasema nairuhusu hii neema ikufuate leo. Nairuhusu, pokea Bwana. Iko neema.
Kinga. Kinga. Ungekuwa mbali sana wewe, protection una. Ungekuwa mbali sana, hizo hela unazozipata zinapotea, hizo ungekuwa mbali sana. Leo unaishi maisha ambayo sio yako kwa sababu huna protection. Nini unaanzisha kinadumu? Sikatai kuna kuanguka katika maisha. Sikatai kuna kukosa katika maisha. Sikatai kuna kuteleza kwenye maisha. Sikatai kuna ujinga katika maisha. Sikatai kuna ujana katika maisha. Miaka yote. Miaka yote. Uone umepigwa wewe. Mwaka ngapi unatafuta riski? Mwaka ngapi unatafuta uchumi wako ukue, haukui? Njia ngapi umefanya wewe zinagoma? Wewe una dhambi ipi wewe? Una dhambi ipi wewe? Umeua nani wewe asiye na hatia? Wako watu wana dhambi kaka, mpaka mtu anajua mimi kweli nina dhambi. Protection una. Una. Ndio uko hapo. Kila kona utakiwi. Kibali hakiwezi kukaa kwa mtu ambaye hana protection. Ndio maana umezunguka kweli kweli. Naomba mvuto. Mvuto hauwezi kukaa kwa mtu ambaye hana protection. Kwa sababu wakileta mabalaa yao, hayo mabalaa yanakuwa juu ya mvuto. Mvuto haufanyi kazi. Ndio maana kupata ni kudogo kuliko ni shida. Yaani shida kwako ni nyingi kuliko ni baraka. Furaha ni ndogo kuliko huzuni. Yaani wewe unafurahi wakati mwingine ukija hapa kanisani. Ukitoka tu hapo ukifika karibu na nyumbani tayari kifo, kifo. Unaona nyimbo zinakujia za ajabu tu. Nakataa ya maisha kuanzia leo. As a prophet of God, maneno haya natamka, neema ya Bwana ikakufuate, ikakuonekanie katika maisha. Pokea kwa mikono miwili Bwana. Pokea kwa mikono miwili Bwana. Inatosha, mwambie mwenzio inatosha. Mwambie tena inatosha. Kinga. Okay, kinga. Hawatafuti watu mali kabla ya kwanza nini? Kinga. Ndio maana tulipozaliwa zamani tukafungwa vidude nini? Vyeusi hapa na wazazi wetu. Walikuwa na maana kubwa. Huyu hakui huyu bila hiki. Ni mwenyewe nilipigwa hapa. Cheusi pap. Sasa mimi sasa mzee wangu ndo nielewe sasa. Babu tena. Nilipigwa dua mpaka abi mkubwa anasikia na complain, jamani huyo umri wake bado. Ndio maana unaona nimekomaa na mambo ambayo yamenizidi umri. Sema amina. So mchezo. Kila mtu anakuja na kutemea mate pu, wale maulama wale. Kila mtu pu, anataka kila mtu pu. Nilitemewa mate na msimuoshe huyo mpaka siku tatu, mtoto mdogo. Kwa hiyo Lilian niache tu, mimi sipendi kuoga. So mimi mama ni wazee wa kazi. Ana huo ndo ugomvi wangu mimi na mama yenu. Mimi si mkweli. Mimi sipendi kuoga oga. Sababu msafi tu. Unaona nilivyo smart hivi, angalia hivi. You see, look here. Ya kuniogesha ogesha mimi muda wote ya nini? Ya nini mimi? Sema amina. Kinga. Ungekuwa mbali wewe, kinga. Kila ukitaka hivi, hujawahi kuona unapofika wakati wa wewe kupata kitu ndio balaa linatokea. Kuna watu ulifika wakati wa kupandishwa cheo ndo akahamishwa. Kuna wakati ulifika wa mtu kupandishwa cheo ndo akastopishwa kazi. Mimi nimeona. Yaani haitakiwa apandishwe cheo, anastopishwa kazi. Alafu vyeo vinapita, alafu baadaye watu wanasema huyu fulani kwani alistopishwa kazi kwa sababu gani? Hatujui. Mrudisheni. Unarudishwa kazini, vyeo vishapanda. Kama umekuja hapa kwangu unahitaji kufanikiwa, alafu unataka kukaa mwezi mmoja uondoke, Ni bora uondoke kabisa. Kwa sababu mimi nina kazi ndefu sana ya kukutengeneza wewe mpaka ufanikiwe. Haya mambo ya kubembelezana bembelezana, njoo kanisani, njoo kanisani, mimi mchungaji, mimi sina shida. Mimi nina wito wa kukuhudumia wewe. Lazima usubmit, huyu ni baba yangu ameniambia, sitakiwi kukosa ibadani. Umenielewa vizuri? Sio kubembelezana bembelezana, leo upo, kesho upo, leo upo, kwa sababu moment unakosa unajua ibada za hapa, kila ibada ina kitu chake. Kila moment hapa embassy kuna kitu. Ibada zenyewe hizi mbili, Jumapili, Ijumaa, Jumatano wa mama. Wewe sio mama, maana una mbili tu, Ijumaa na ni jioni saa 12 hadi saa 1 unaruhusiwa kufika hapa. Toka kazini, kimbia njoo hapa na mangongo yako ya kazi. Hata kama ni mjeda, kimbia na manguo. Kwani kuna unakaa nyuma kule, kama iko mbele huko, kaa nyuma kule. Au labda utaki, unataka kukaa mbele na utazunguka huko nyuma, tutakuvua hayo manguo yako ya kazini, tutakuvelesha hata gauni. Sema amina. Unataka kubembelezwa kwenye ibada? Hakuna mtu anayekwenda kwa mganga siku hiyo anarudi akafanikiwa, hayupo. Mimi kaka yangu ni mtaalamu, nakwambia ukweli. Ile clip ni ya kujifunza. Kumbe kweli baba anachokiongea kipo. Kampuni nasomewa dua na jina la mtu. Amkuwaona watoto mle ndani? Amkuona watoto? Sasa naye aongeaga mimi ni nini? Wanatumiwa watoto kwa sababu mtoto hana kinyongo, dua yake inaenda moja kwa moja. Ndio maana nakwambia umlishe nani? Yatima. Sasa najua hiyo sadaka inapokelewa moja kwa moja. Kimwambia mtu naomba 10,000 hapa haraka ya sadaka yatima, anafikiri ukitoka hapo unaenda kula baga, unakwenda kunenepea na huko. Sasa kama ninao muhimu kwako, nisikize ninachokwambia. Usitake nikubembeleze. Sawa? Ibada sio kubembelezwa. Wewe ndio unatakiwa wabembeleze wengine huku ili waje ukae nao hapo, wanao pia wapokee kutoka kwa Mungu.
Amen.
Wewe ndio unakuwa uwe balozi. Kwa sababu the way unavyomdefend mtu wa Mungu, unaisogelea madhabahu. Nitumie neno ambalo sio zuri sana. The way unavyokuwa na mganga, mizimu ya mganga inafanyaje? Inakukubali. Inakusoma. Mganga kukwambia lala kwenye nyumba ya mizimu, ana maana kubwa. Hakutesi, ana maana. Hutajuta wewe ukanyaga kwenye madhabahu.
Napokea.
Hutojuta kukaa kwenye hicho kiti.
Napokea.
Nasema hutojuta kukaa kwenye hicho kiti Bwana.
Pokea.
Lakini lazima kuwe na commitment brother. Lazima kuwepo na mahusiano real ambayo sio kubembelezwa bembelezwa.
Yes.
Nawaambiaga watu, nilijaribu hata mwaka mmoja basi, kama Mungu alivyomwambia Ibrahimu, muda kama huu mwakani. Hicho ndo kipimo cha kwanza kanisani, sio wiki mbili. Hiko ndo kipimo cha kwanza. Kama naombea mtu anajenga apartment 6, kama naombea mtu anapata bilioni 21. Nini kigumu kwa Mungu? Ni ile hali ya wewe kuwa tayari kutuliza hicho kichwa na kufata kanuni nazo kupa. Muone mtu muongo baada ya kudanganya, kabla haja kudanganya umemhitaji muongo. Sasa kinachowasumbua watu ni kutotulia sehemu hii moja. Mimi huwa nawaruhusu watu, mimi nina kanisa langu, ambia basi tulia kwanza kwenye kanisa lako. Kwa sababu hata mimi nilikuwa na dini yangu pia nzuri tu ya kistaarabu kabisa, nikaipiga chini, nikatukana na dunia nzima, dunia nzima ikanitukana, nikawindwa kuuawa, nikasomewa vya kusomewa. Haikuwa easy, usifikiri ilikuwa easy kaka, haikuwa easy. Na siwezi kujiaminisha wametulia.
Anayetumwa kukuua hawezi kuacha. Mission haijakamilika. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo protocol ikwambia sogea nipite, usione kama wanakuchukia. Wanataka niwahi sehemu mimi. Mungu wangu awabariki.
Amen.
Aniekelo andiko hapo Askofu Nicholas. Bwana akasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hii ndo kinga ya kwanza. Ni kinga inayotengenezwa kwa nguvu za nani? Za Mungu. Oh, nataka uchukue irizi, uchukue jini. Majini yana level. Majini yana level. Majini yana ukoo, majini yana familia, majini yanaoa, majini yanazeeka. Hayafi tu. Mtu akwambia jini limekufa, huyo naye ana elimu ndogo. Kitakufanya kiumbe ambacho Mungu ameamrisha kisife. Labda anafungiwa sawa, unamzuia unamfungia sawa, so afe. Sasa wewe ukisema mimi nina jini, mwenzio anaenda kuchukua majini yenye uwezo zaidi, kwa sababu kuna koo za majini hatari. Kuna level ya 7, kuna level ya 12, 389 level za majini. Hawajui Kiswahili, hawajui Kizungu, wanajua lugha ya ujinini. So ili uoperate nao inabidi ujifunze lugha ya ujinini. Utajifunzaje lugha ya ujinini? Wanakuletea mke, unamuoa mke. Unatoka hapo mpaka Selander Bridge pale, mnaingia kwenye daraja, mnaingia chini, mnakwenda, anakupeleka kwao. Ukienda kwao huko unakaa, ndo mtu anakuambia nimesafiri. Nimesafiri kikazi Songea. Kumbe yuko ujinini huko, anafundishwa language ili akubalike kwenye familia ya ujini. Mimi na hazina vitu vingi hapa, lakini tunakuwa na taratibu kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilichomshukuru Mungu sasa, nilikuwa najiuliza hivi ndawezaje kusurvive? Because I know them. Ndawezaje kusurvive? Kwa sababu ningesema niende nikachukue jini, hawa wanaweza wakaenda kuchukua majini makali. Wanaweza wakanipandia ndege hao wakaanguka Oman palikawa shida. Wanaweza wakanipandia ndege hao wakaanguka mpaka wa Palestina, kuna viumbe pale. Lakini Mungu akanifundisha namna ya kufanya kinga ambayo inakuja kwa njia za Mungu. Hakuna atakayekuwa juu yake ya hiyo kinga, hayupo. Na kinga hiyo lazima ishawishiwe au iunganishwe na jina lipitalo majina yote. Linafahamika hilo jina ni moja tu.
Ndio.
Likitajwa mapepo yanasimama, likitajwa biashara inafunguka, ikitajwa njia zinanyooka.
Ndio. Ndio. Yes.
Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja sema inapokea.
Napokea.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Mbele nasemaje? Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakayotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame. Ndio maana watu wengi wana ukame katika biashara, wana ukame kwenye ndoa, wana ukame kwenye huduma, kwa sababu kinga hawana original, wamejiwekeza kwa wanadamu.
Ndio. Ndio.
Mganga anaweza akupa michanga, akagonga gonga na mikaa akwambia kinga hii. Sasa akupige tu. Ila Mungu hawezi kukudisappoint akakwambia anakulinda afu hakulindi.
Yes.
Mungu hawezi kukubali akasema yuko upande wako alafu akakukana.
Ndio.
Na kwenye kinga yoyote ile lazima kushirikishwe viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tumetoka Geita jana, mwanangu mmoja ananipigia, ambia baba, kuna ndege ananifuata toka nimeshuka kwenye gari ananifuata. Kaambia sasa wewe nilikwambia nini kule kwenye ukumbi? Nilikwambia nini? Nikamwambia anavyokufuata anakudonoa kudoambia ananifuata tu hivi. Ambia haya.
Bado usiku jana tena ananipigia, baba huyu ndege yuko nje ya gari yangu, nimfanyeje? Ambia hebu msogelee. Nivae miwani? Kaambia usivae. Usivae miwani wala usifunike hilo komwe. Nenda hivyo hivyo, msogelee. Akasogea mpaka karibu hivi, haondoki. Nikamwambia una hofu na amani? Ambia nasikia amani. Basi sawa. Muache, kalale. Nataka matendo. Hiyo ibada hiyo ya usiku wa kinga, viumbe vitaanza kufuata.
Amina.
Pokea Bwana wewe Bwana.
Napokea.
Viumbe vitaanza kuonekana.
Napokea.
Viumbe utaanza kuongea navyo.
Napokea.
Utaanza kuongea navyo.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Hatutaki historia ya maneno. Hatutaki imani ya maneno ya mchongo kwamba malaika wa Bwana wanakufuata. Wako wapi? Mbona tunatakiwa? Mbona tumeokoka, tunalala, tunaamka, tunakuta chale kwenye mwili? Iko wapi hiyo nguvu? Walokole wangapi wanarogwa? Walokole wangapi biashara zao hazinyanyuki? Ni kinga hawana. Wamefundishwa vitu wrong. Askofu mmoja Mtwara ukaambia, mtumishi wa Mungu, na msaada wako. Kila nikiamka asubuhi na matope miguuni. Kaambia watakuua, kimbia. Kimbia, watakuua, kinga huna wewe. Mifumo ya dini inafanya watu kuwa masikini kwa kukremisha watu vitu ambavyo havipo. Mimi nisamee jamani, mimi sina mwili wa Yesu. Sorry. Mwili wa Yesu ule mnaokula ule mimi sina hapa kanisani. Wala mwezi kuona mimi naufanya hapa kwa sababu mimi siamini mwili wa Yesu. Maandiko anasema Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. Christ in me, the hope of glory. Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. Anasema nami nitawapa roho ndani yenu. Siku za mwisho nanyi mtatabiri, nitawapa roho ndani yenu. We need spirit. Tunahitaji vitu vya kweli, sio vitu vya usanii usanii vya kiini macho, kuwafanya watu wajinga. Mungu alipomwambia Musa, piga maji kwenye fimbo yako kwenye maji, maji yalibadilika damu. Hatutaki kuona mzabibu tunyweshe. Tunatakiwa ulete maji afu yabadilishe yawe damu, tuamini. Hello?
Yes.
Huo ndo muujiza. Huo ndo muujiza. Musa alipiga maji kwenye bahari, maji yakabadilika kuwa nini? Kuwa damu. Maji yakafanya njia ikaonekana. Muujiza wa kichochoroni mimi siutaki. Muujiza uonekane. Watu wamtukuze Mungu. Jana nilipokuwa na sali, ghafla malaika akatokea, akaja malaika namna hii. Huyo Shakila nini? Si ndo anachezaga hivi Shakila, anapiga kiuno mbele hivi. Malaika gani anapiga kiuno mbele hivi? Alipokuja huyo malaika, haleluya, ghafla mwanga ukatokea. Na mwanga ulipotokea nikaona majina matatu. Jina la kwanza limeandikwa bilioni 1, lakini chini nikaambiwa atakayenikabidhi 10,000. Naona bilioni 1 ikija, atakayenikabidhi 10,000, na hiyo na bilioni 1 inakuja. Sijui ni nani, wako watatu. Si haleluya.
Amina.
Huyu ana njaa ya 10,000. Kwa hiyo anatengeneza mazingira, anatengeneza. Kaka usijaribu bwana, usinijaribu kaka. Ndaichukua kweli kaka, usijaribu. Asante sana. Anatengeneza mazingira ya kutaka watu watoe hela, lakini nguvu za Mungu zipo. Hakuna kitu kilikuwa kinaniumiza moyo. Kwa nini mchawi akae juu ya ungo anyanyuke, alafu mimi nikae kwenye ungo nisinyanyuke? Wewe nafikiri nikifanya hivyo ndaitwaje? Kwa sababu Geita niliwauliza swali, nikamwambia kwa nini hamjawahi kwenda kuwauliza usalama wa taifa wanavaa black? Kwa nini hamjawahi kuwaita wachawi kurugenzi ya usalama wa taifa? Wasaidizi wote wa rais wale wanavaa black. Kwa nini hamna mtu amewahi kuwaona wachawi? Kwa nini mimi nikisema jamani ibada hii tunavaa black, Shida. Wewe hujawahi kuvaa nguo nyeusi kwenye maisha yako? Sasa tatizo linatoka wapi? Mtu akiamua kuchukia, amekuchukia tu. Utatafutiwa sababu wewe, na mimi nakuombea sana upate hela ili utafutiwe sababu.
Napokea.
Sasa hivi unielewi.
Yesu.
Sasa hivi unielewi. Ngoja upate mzigo. Ukishapata hela bro, ndio utajua kumbe IPM ndio kuna maisha hivi hivyo. Utaitwa kila jina, Freemason, mchawi, anaua ndugu zake. Yaani hapa naomba Mungu nife mimi kabla ya Lilian. Haki ya Mungu, nishakumwambia Mungu, niambia Mungu nisije nikawa asije akaondoka huyu eti mimi nikabaki. Ndaishi. Kama ulimuua mke wako wewe, mchawi mkubwa wewe na makafara yako. Yaani naogopa mtu asipate matatizo yani kwangu. Mzee wa kafara kafanya kafara. Title hiyo. Mzee wa kafara kafanya kafara. Binti mdogo yule. Kumbe sio mdogo, mkubwa huyu. Umri tu. Lakini hawaoni. Sema amina.
Amina.
Simama juu kwa miguu yako. Nyosha mikono yako juu. Sema, Mungu, ninaomba uchumi wangu kuanzia leo ufunguke katika jina la Yesu. Leo ninaomba mirija yangu 7 yote ya uchumi ifunguke. Begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray. Begin to pray, begin to pray. In the name of Jesus. Anza kuomba sasa, anza kuomba kila kilichokuwa kimefungwa katika maisha yako kifunguke. Begin to pray, man of God, begin to pray.
Adonai. Oh, sing Adonai. Adonai. Hey, say Adonai. Adonai. Oh, shout Adonai. Adonai, Adonai.
Sema, ewe Mwenyezi Mungu, niko mbele ya madhabahu hii, ninaweka agano kama baba yangu Ibrahimu alivyofanya, Isaka alivyofanya, Yakobo, Daudi, IPM na manabii wote wa kale waliyafanya haya, lengo wafanikiwe. Nimeweka agano hili leo kwa ajili ya mafanikio na sio jambo lolote. Ninaomba uchumi wangu ufunguke kuanzia leo, na kila lililokuwa limefungwa liweze kufunguliwa, niweze kuwa juu katika maisha yangu kama Zekaria alivyofanya katika nyumba ya Bwana, akachoma ubani, uvumba, manemane. Nasi tunafanya leo katika madhabahu hii takatifu ya kwamba Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu atatufanikisha kwenye mambo yetu yote katika jina la Yesu. Amen. Taja majina yako mara 7. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema yako. Nimewapandisha wanao katika madhabahu hii. Lengo madhabahu hii kawasome. Lengo madhabahu hii kawaone kwenye kila mmoja wapo aliyepo juu ya madhabahu hii. Kamjibu sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Mungu aliye hai. Thank you. Amen.
Bado
Number
majaribu jani bado sema bado nai bado Matatizo.